Jiuzuru. Unaposema kwamba Karia hana akili, aisee, umetenda dhambi kubwa. Ndugu zangu waandishi, nyinyi mashuhuda, wengine vijana, wengine huyu ndugu yangu nani huyu yule kule ameongoza Tenga, ameongeza viongozi wengi, ameongoza TFF, lakini hatujafikia level kama hii tuifikia hivi sasa bado. Lakini Karia ameukuza mpira katika nchi ya Tanzania. Leo unapochaguliwa kuwa mjumbe wa CAF, hawakuchagui kwa mapenzi, wanakuchagua kulingana na utendaji wako wa kazi. Kazi aliyofanya Karia katika nchi ya Tanzania ndio iliyomsababisha achaguliwe kuwa mjumbe katika bodi kwenye kamati ya CAF. Leo hii unapomwambia kwamba Karia ajiuzuru, Karia hafai, Karia hana akili, aisee, utendi haki, utendi haki hata kidogo. Yanga amezoea, Yanga amezoea, Yanga wanapenda sana kubebwa kama marehemu. Marehemu ndo anabebwa, lakini mtu mwenye akili zako timamu, mwenye uwezo wako, unatakiwa utembee mwenyewe kwa miguu yako. Unataka utembee mwenyewe kwa miguu yako. Kanuni ni chombo kinachoundwa na viongozi wote wa vilabu. Haundi Karia peke yake. Wanatunga kanuni na nyinyi mnazithibitisha na mnazikubali. Lakini Yanga akitoka pale katika vikao vile, anakwenda pembeni, anaunda kanuni zake yeye mwenyewe binafsi. Tendo la kumzuia mgeni asifanye mazoezi ni kosa. Halafu kuna viashiria vinavyosababisha kwamba Yanga aonekanike kwamba anabebwa. Meneja uwanja unaposema kwamba Simba hajatoa taarifa, ni vitu vya ajabu. Sababu mpira unaanza kwenye permit matching. Ikishafanyika hiyo, maana yake kwa mko ndani ya mchezo. Taarifa yatoe kwa nani? Lakini hiyo ni mipango imefanywa. Na Yanga ifanya mipango kwa sababu gani? Waliogopa kwamba Yanga Simba kesho kama hakutupiga goli 5 na kwetu tukapiga goli 7, wangekufa goli 7 hata sitaki. Wakaogopa. Na kama kweli wanaume kweli, kesho tuna mechi KMC waje. Swali kuja kule Bunju. Sasa tunakaribisha pale KMC, tunakuja kesho tunacheza. Waje. Aidha tuanze na wao au tuanze. Wasimtishie mtu, wasimtishie nyau. Waje tu. Watu wa pressure. Walikuja Bunju kutufuata hivi. Kama ingekuwa Simba ingekuwa si wastaarabu, si waungwana, si wana michezo. Hivi walivyokuja Bunju, wamekuja uwanjani kwetu, tungewavunja mabega.